Wale wanaotetea kauli ya kwamba unaweza kusoma Qur'ani makaburini, kauli hii pamoja na kwamba ni kauli ambayo imesemwa na wanazuoni na imo ndani ya vitabu vya elimu, isipokuwa ya kwamba kauli hii haitetewi na hoja zilizo na nguvu. Ndio maana ukiangalia zile hoja wanazojitetea nazo wanazuoni wanaosimama na kauli hii, hoja zao takriban zote ni hoja zinazoanguka, si hoja sahihi. Hadithi wanazosimama nazo ni hadithi ambazo hazina siha ndani yake, si sahihi, na wanazitaja katika vitabu vyao kutetea hoja hii kwamba unaweza kusoma Qur'ani makaburini, ili hali kauli inayotegemeka ni kwamba si sawa kusoma Qur'ani katika makaburi. Na hadithi hii iko wazi, la taj'alu buyutakum qubura au la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, kwa sababu nyumba ambayo haisomi Suratul Baqara ndani yake haikai shetani, au ndani yake shetani hukimbia. Mfano wa hadithi ambazo wanajitetea nazo wale wanazuoni wa kauli ya pili wanaosema kwamba unaweza kusoma Qur'ani kaburini. Mfano wa adilla zao ni hizi hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza wanasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man marra ala almaqabir, yule anayepita makaburini, faqaraa qul huwallahu ahad, anayepita pale kaburini halafu akasoma qul huwallahu ahad ihda asharata marra, mara 11, thumma wahaba ajraha lil amwat, kisha baada kuisoma qul huwallahu ahad suratul ikhlas mara 11, akatuma thawabu za sura hizo 11 za ikhlas baada ya kumaliza kuzisoma kuwapelekea wale maiti walioko makaburini. Kutiba lahu bi'adadil amwat, inasema hadithi hiyo anaandikiwa mtu huyo thawabu sawa sawa na wale wote waliokufa mle makaburini. Man marra ala al-maqabir faqara'a qul huwallahu ahad ihda asharata marra thumma wahaba ajraha lil amwat kutiba lahu bi'adadil amwat, aandikiwa thawabu sawa sawa na wale maiti wote waliokufa walioko mle kaburini, ndani ya yale makaburi yote. Watahesabiwa wale maiti walioko katika yale makaburi, kama ni ya Kikoani au ya Sargohi au ya pali popote, ni maiti wangapi, alafu wewe uandikiwe thawabu kwa idadi ya maiti hao. Lakini hadha alhadith ma hukmuhu au ma darajatuhu? La yasih. Hadha alhadith mawdhu', hii hadithi ni ya urongo, imetungwa. Anasema Imam Sakhawi rahimahullah ta'ala, anasema fihi, yani katika sanad ya hadithi hii, Abdullah ibn Ahmad At-Tai, huyu mpokezi mmoja katika wapokezi aitwa Abdullah ibn Ahmad At-Tai, anasema Imam Sakhawi, huwa wa abuhu kadhaban, yeye pamoja na babake wote warongo. Yeye mwana na babake, like father like son, baba na mtoto wake wote warongo, kadhaban, warongo. Kwa hivyo kuna hadithi, ikija hadithi katika ilmu ya hadith, ilmu al-mustalah, ikija hadith mpokezi ni kadhab, ma hukmu hadha alhadith? Dhaif? La, mawdhu'. Inakuwa hadith mawdhu', inakuwa ni hadith mawdhu'. Kwa hivyo hii hadithi mawdhu' moja kwa moja, na unakuta watu wanashikamana na hadithi hii. Ndipo pale unapoona mtu aingia kaburini akisimama, halafu yeye asoma, kisha aambia na watu pia, someni qul Allahu ahad 11, watu wasome qul Allahu ahad Allahu samad, akimaliza zahesabiwa qul Allahu ahad Allahu samad. Tamam, ma hujjatu? Hujjatu hadha alhadith, lakin hadha alhadith mawdhu' ya ikhwan, hadha alhadith mawdhu'. Qala ulama alhadith hadha alhadith la yasih. Kayfa نتعبد وكيف نعبد الله أو نتقرب إلى الله عز وجل بأحاديث لا تصح؟ Vipi tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ambazo hazisihi, bali ni za urongo kamwe, ametungwa, zimeundwa na zimetungwa, akasingiziwa nazo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili hali Mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam amesema fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. هذا حديث متواتر Rawahu akthara min 70 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Anayenisingizia urongo basi ni ajiandalie makazi motoni. Hii ni hadithi ya kwanza wanaojitetea nao. Hadithi ya pili wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man zara qabra walidayhi au qabra abawayhi kulla jum'atin au ahadihima, yule anayezuru kaburi au makaburi ya wazee wake wawili kila wiki, Ijumaa paka Ijumaa au Alhamis paka Alhamis, kila Jumaa, yule anayezuru makaburi ya wazee wake wawili, babake na mamake, au ahadihima, au kaburi la mmoja wao, thumma qaraa Yasin, halafu akasoma suratu Yasin pale kaburini, ghufira lahu bi'adadi ma fiha min ayatin wa harf, husamehewa madhambi yake kwa idadi ya kila aya na herufi iliyoko katika surat Yasin. Yasin ina aya ngapi? Hamjui. Haya, wale watu wanaokwenda itimani wajua, mkiwauliza moja kwa moja pale pale atakujibu, sababu aisoma katika kila khitma. Tayib, harf utakwenda kuhesabu pia, sijui kama hao pia wanajua ama hawajui, Allahu a'lam. Sasa hii hadithi inasema hivyo, inasema ghufira lahu bi'adadi ma fiha min ayatin wa harf, husamehewa madhambi yake kwa idadi ya kila aya na kila herufi iliyoko katika sura Yasin. Wa hadha alhadith anasema al-Imam Ibn Adi rahimahullah ta'ala, hadha isnadun batil laysa lahu asl. Hii isnad ni isnad batil, haikusihi kabisa. Kwa hivyo itakuwa nayo ni hadithi vile vile ya kutungwa na ya kuundwa na ya kusingiziwa Mtume alayhi salatu wasalam urongo. La yasih kusoma surati Yasin katika kaburi la mzazi wako kila wiki. Pengine wako watu wanaofuata hadithi hii wakiitakiri kwamba ni kweli au mambo haya yamo, ende kaburini fi kulli usbu' au fi kulli jum'a yaqifu inda qabri abihi au ummihi wa yaqra'u surata Yasin, asoma surata Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho. Tamam. Mtume alayhi salatu wasalam inasema hadithi hiyo kwamba unasamehewa madhambi, wa hadha la yasih an nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno haya vile vile hayasihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alhadithu thalith, hoja ya tatu ambayo vile vile hawa wanaoitetea kauli hii kwamba inafaa kusoma Qur'ani makaburini wanasema, na hii ni ya tatu ni hadithi ya Anas, hii iliyopita ni hadithi ya Abu Bakar as-Siddiq, hii inayokuja ni hadithi ya Anas. Wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man dakhala al-maqabir, yule atakayeingia makaburini, faqaraa, akasoma humo makaburini Yasin wal Qur'anil Hakim, akasoma surati Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho. Anasema kwamba Mtume amesema maneno haya katika hadithi hiyo, khaffafa Allahu anhum yawma idhin, atakayeingia makaburini akasoma surati Yasin humo makaburini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapunguzia adhabu wale waliokufa humo makaburini siku hiyo, akakhafifisha adhabu yao. Khaffafa Allahu anhum yawma idhin wa u'tiya lahu bi'adadi man fi bi'adadi al-amwati min al-hasanat, na hupewa mtu huyo anayesoma sura hiyo Yasin kwa idadi ya hao waliokufa humo makaburini hasanat, kama ile hadithi ya kwanza. Watahesabiwa wale waliokufa pale wote ni wangapi, sijui ni kuanzia wakati gani wamezikwa, wanahesabia wote, halafu waandikiwe zile hasanat kwa idadi ya wale waliokufa. Qala al-Imam al-Mubarakfuri rahimahullah ta'ala katika Tuhfat al-Ahwadhi anasema hadha hadithun dhaif, hii hadithi ni dhaif, na wengine wasiokuwa kina Mubarakfuri min al-ulama rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an kal Albani rahimahullah wanasema hadithun mawdu', hii ni hadithi ya urongo moja kwa moja,